Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanya mdahalo na wadau wa ulinzi shirikishi. Makundi yaliyoshirikishwa katika mdahalo huo ni pamoja na polisi kata wote wa mkoa wa Katavi, waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, wazee maarufu, polisi jamii, watendaji wa kata na viongozi wa jeshi la polisi kutoka makao makuu. Naye kamishina wa jeshi la polisi kitengo cha ulinzi shirikishi ndugu Faustine Shilogile kutoka makao makuu ya jeshi la polisi ameomba wananchi kutoa taarifa za uhalifu kila wanapoona hali sio salama kwa wakazi wa maeneo yao. Ameendelea kuhasa watendaji wa kata kutokufunga ofisi za kata, kwani kwa kufanya hivyo imekuwa ikisababisha polisi kata wanashindwa kuhudumia wananchi na kutotimiza majukumu yao.
Mimi mwenyewe mkanisikia. Kwa jina naitwa Kamishina wa Polisi Faustine Shilogile. Mimi ni kamishina ninayesimamia dhamana ya kamisheni ya polisi jamii. Ndani ya jeshi la polisi tuna kamisheni 8. Kila kamisheni na mtu anayewajibika nayo. Kwa hiyo mimi nawajibika na kamisheni ya polisi jamii ambayo hata kwa kutamka tu inasema polisi na nini? Na jamii. Kwa maana kamisheni iko maalum hasa kwa kuunganisha jamii pamoja na raia. Kwa nini awe na wasiwasi? Huyu inawezekana amekuja kufanya nini? Kunichunguza. Akuchunguze kwa kitu gani? Unafanya nini mpaka kuchunguza? Watendaji toeni ushirikiano kwa nao wengine ambao wapo, ushirikiano. Kazi yenu nyinyi moja tu, kuhakikisha hao raia wako salama katika eneo hili, mkishirikisha na wadau wengine walio katika maeneo yenu. Tusibaguane, kazi ni moja. Najua kuna changamoto nyingi sana kwenye hizo kata, ikiwa ni pamoja na vitendea kazi kwa maana ya usafiri. Kuna kata zingine ni kubwa sana, lakini bado tunaendelea kuzungumza kuona namna gani tutawawezesha hao walio kwenye kata waweze kuzungukia maeneo yote. Lakini na watendaji kama ana chombo cha usafiri amepewa pikipiki na nini, basi washirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha maeneo yao yanakuwa nini. Tunachozungumzia hapa ni usalama tu, hamna kitu kingine. Nishukuru kama huko hakuna tatizo hilo la kufunga ofisi na nini, na bado tunatarajia kuna maelekezo mengine yatashuka kuhakikisha kwamba hawa viongozi, watendaji na wengine na madiwani wanatoa ushirikiano kwa karibu kwa hawa askari walioko kwenye kata. Mambo yanayotokea katika kata. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa huru na kuwaamini polisi. Polisi ni wanajamii nao. Tunataka tuondokane na yale mawazo ya zamani kwamba jeshi la polisi ni la kuogopwa. Jeshi la polisi si la kuogopwa, bali jeshi lipo kwa ajili ya wananchi. Wito kwa wananchi wawatumie vizuri hawa askari walio kwenye kata. Kwa jambo lolote linalotokea, liwe la kijamii, liwe la aina yoyote ile, askari hao wanatakiwa washiriki, wawape taarifa na wape ushirikiano wa kutosha. Askari hao tulioweka kwenye kata wanafanya kazi kwa kushirikiana na watendaji wa kata.
Kwa upande wake, kamishina wa jeshi la polisi dawati la jinsia Bi Faidha Suleiman, katika kuhakikisha ukatili wa kijinsia unatokomezwa, ameitaka jamii kutoa ushirikiano katika kutokomeza ukatili wa watoto na wanawake mkoa wa Katavi.
Polisi. Hivyo kwa sasa somo hili la ukatili wa kijinsia na ulinzi wa mtoto linafundishwa katika vyuo vyetu vya polisi kama somo linalojitegemea, na kwa yeyote kwa sasa atakayekwenda kozi kuanzia kuruta walioenda sasa wanafundishwa kama somo na wanalifanyia mitihani. Lakini kozi mbalimbali ambazo watu wanakwenda chuoni, iwe ni kozi ya promotion au ni kozi ya refresher, basi wote wanapata hii elimu, kwa sababu elimu hii sio kwa ajili tu ya kufanyia kazi. Hata wewe mwenyewe ambaye unatenda kazi hiyo au unahudumia manusura, ni lazima pia na wewe mwenyewe ikusaidie katika maisha yako, kwa sababu wewe pia ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo ni vizuri pia wote wakapata elimu hiyo, kwa sababu polisi ndio tumekuwa kioo cha kuhakikisha tunashughulikia na tunazuia makosa haya. Ni vizuri basi na askari wetu, kwa sababu hawako mbali na jamii, nao wana familia, ni vizuri wote wakajua kabla hatujaenda kwa jamii kuhudumia masuala haya.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Bi Kasta Ngonyani amewataka wazazi na jamii kwa ujumla wao kusaidia kutokomeza makundi haya ya kiuhalifu mkoani Katavi. Ameyasema hayo katika kikao cha wadau wa ulinzi shirikishi kilichofanyika mapema leo hii katika ukumbi wa Police Club uliopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi.
Kwanza kabisa tumewakamata Watoto ambao wenye umri wa miaka 11 mpaka 17, watoto 45. Wale watoto wakatuzalishia, wakawataja ambao watu ambao wanaungana nao ambao ni vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 24, ambao tulikamata vijana 18 na ambao sasa hivi hao vijana wapo mahakamani wanaendelea na kesi ambazo mbalimbali, na wao walituzalishia kesi, walituzalishia vitu mbalimbali, walikuwa wameiba, waliiba TV, waliiba nini, na hivyo vyote tumevikamata na wenye mali wamepatikana na tumewakabidhi. Na hao watoto kwa pamoja tulishirikiana na waendesha mashtaka pamoja na hawa ustawi wa jamii, kwa pamoja tukashirikiana, tukajadiliana kwamba hawa watoto bado wadogo, tukawaita wazazi wao, wazazi wao wakakiri kwamba tunaomba hawa watoto watakuwa wanakuja kuripoti jioni baada ya masomo saa 12. Na sasa hivi hao watoto wanaenda shuleni, wanarudi jioni saa 12, wanakuja kwetu kuripoti kwamba tunaendelea vizuri, na watoto wamekiri kwamba tutaendelea tena kufanya uhalifu huu. Na sisi jeshi la polisi tunaendelea kupata taarifa mbalimbali za kiuhalifu kwa kupitia vyombo vya usalama, kupitia intelijensia yetu ya mkoa wa Katavi, kupitia wananchi na wananchi ambao hawahalifu mpo nao nyie. Kwa hiyo nawaomba wananchi tushirikiane, jeshi la polisi mkoa wa Katavi na wananchi tuwe bega kwa bega katika kukomesha na kuumaliza uhalifu huu ambao uliojitokeza. Uhalifu huu ulikuwa mkubwa, lakini sasa hivi tumeshaumaliza, bado mdogo kabisa, lakini sasa hivi wengi tumemaliza na wengi wamepelekwa mahakamani na sasa hivi wamefungwa. Nadhani mlimsikia mwanasheria kwamba ndani ya mwezi huu kulikuwa na kesi 28 lakini zimehukumiwa kesi 24. Hiyo yote ni matunda yetu sisi wa jeshi la polisi Katavi. Matunda yetu sisi, ndio maana imetokea hivyo, watu wamepewa vifungo. Na sisi sasa hivi doria kali tunaifanya, misako mikali tunaifanya, hatulali usiku ili tu kudhibiti mkoa wa Katavi uwe salama, lakini bila wananchi hatutaweza. Na kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ama tulishavianzisha, tunaendeleza vikundi vya ulinzi shirikishi, na mimi naahidi kusimamia vikundi vya ulinzi viwe active mitaa yote na kata zote, na kuwasimamia askari kata watoe elimu kwa bodaboda na sehemu nyingine zote, makanisani na sehemu nyingine. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Katavi tumejipanga kutoa elimu makanisani na sehemu nyingine.
Naye mwenyekiti wa waendesha pikipiki za usafirishaji ndugu Mwakalambo akitoa povu kutokana na madhila wanayokumbana nayo nyakati za usiku waendesha pikipiki hao wakati wa kutimiza majukumu yao ya kila siku.
Mwakalambo ndio mwenyekiti wa bodaboda katika mkoa wa Katavi. Niseme kwanza nimefurahishwa sana na mdahalo huu. Niseme kwa niaba ya bodaboda wote, kwanza naomba msimame wote. Asante sana. Niseme kamishna na mama yetu mpendwa si wa mkoa wetu wa Katavi, hawa ndio bodaboda mkoa wa Katavi. Na niseme mama wanakupenda sana. Maana nilikwenda kwenye redio wakasema kamwambie mama tunampenda sana, nilisema. Lakini niseme kamishna wa ulinzi shirikishi, neno ulinzi shirikishi ni pana sana. Na mbaya zaidi, watu ambao wamekwenda kuguswa ni watu ambao hawana elimu hata kidogo. Asante. Watu ambao wamekwenda kuguswa ni watu ambao hawana elimu kabisa. Na ndio maana zaidi na zaidi jeshi la polisi ikasema mapolisi kata waende kwenye kata zao, na kubwa nalojua mimi ni kutoa elimu na sio jambo lingine lolote. Lakini naomba niseme, hebu mama waulize mapolisi wako wanatoa elimu ya ulinzi shirikishi kwa kiasi gani kwenye mitaa yetu. Lakini niseme kwa nini nimesimama kuyasema hapa. Bodaboda wangu wanaumizwa usiku na mchana katika mitaa hii ya Mpanda mjini kila siku. Kwa nini nimeyasema haya? Waliopewa dhamana ya kusimamia mitaa, kwa maana wenye viti wa mitaa huko mitaani hawana elimu yoyote ya ulinzi shirikishi, na watu ambao wameweza kuwasaidia ni hawa mapolisi, lakini mapolisi wamewaacha hawa wazee. Mbaya zaidi, hawa wazee wanaweza wakaratibu kwamba leo wataingia vijana fulani na vijana 10 na vijana ni fulani na fulani, wanaachwa. Naamini kundi lolote la ulinzi lazima liwe na kiongozi kwa kujua jambo lolote kwenye mtaa lisitokee, lakini kundi lile lililokwenda mtaani linakwenda kuzalisha kundi jingine. Hawa watu usiku wanapiga dili, bodaboda wetu wanakamatwa usiku, wanavuliwa nguo, wananyang'anywa pesa. Hatuwezi kuwa na ulinzi shirikishi wa namna Hiyo afande kamishna, niseme niwageukie polisi.
Nikiripoti matukio kutoka Katavi, mimi ni Laurent William wa PBTV.